Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye mwezi wa tatu atatimiza mwaka mmoja tangia awe rais wa awamu ya sita. Na katika kuliangazia hilo nimekuja kuzungumza na ras mstaafu Dr. Anselm Tarimo nyumbani kwake City Farm, eneo moja linaitwa Unangwa. Tutazungumza naye machache kwa yeye, kwa uelewa wake, ametumika serikalini miaka mingi sana na ameshuhudia ngazi tofauti tofauti za awamu zilizopita za marais, na sasa amepata nafasi pia kushuhudia nafasi ya rais wa awamu ya sita ambaye ni mama, na ni historia katika nchi yetu kuongozwa na mama. Nitamuuliza na yeye atatuambia hapa kwa mtazamo wake yeye ni mangapi ameona ametekeleza na ni mangapi ambaye ameona mama ameyaweza mpaka sasa katika kipindi cha awamu cha mwaka mmoja. Karibu ujitambulishe pia mwenyewe, halafu utaenda tuzungumzia hilo pia.
Ya, kama ulivyosema mimi naitwa Dr. Anselm Tarimo. Ni rasi mstaafu. Mstaafu kama miaka 8 iliyopita mkoa wa Shinyanga, na nilifanya makao yangu yawe Songea. Kwa hiyo niko Songea kwa sababu Songea nimeishi muda mrefu zaidi katika shughuli za kazi. Kwa kweli
Karibu, karibu. Umepitia katika awamu karibia zote nadhani za urais na umeshuhudia, tofauti na sisi ambao tumeshuhudia awamu mbili au tatu, na umeona utendaji kazi wa awamu hii ya sita ambao ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, kwa uelewa wako, na jambo gani ambalo unaweza kalizungumzia katika utawala wake?
Ya kwanza kabisa, kwanza namshukuru Mungu kwamba katika maisha yangu nimeweza vile vile kumuona rais mwanamke kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nalijivunia sana na nafurahi sana na nimeburudishwa nalo sana, kwa sababu kama ulivyosema kwamba nimefanya kazi katika awamu zote tangu wakati wa enzi ya Mwalimu na mpaka awamu hii ambayo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini niseme kwamba kitu ambacho nimempenda mama huyu kwamba kwanza kabisa ni ujasiri wake. Na ujasiri huo sio katika lipi. Kwanza kabisa ni kwamba ameweza akadumisha amani na utulivu kwa nchi yetu baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hii kwa kweli mimi hiki tunampa the credit kwa sababu ameweza akamaintain ile peace and tranquility tunaita kwa kizungu kwa nchi yetu. Nchi yetu iko shwari na ina amani na huwezi ukasema kwamba kuna tatizo lolote ambalo ni kubwa. Changamoto ndogo ndogo zinaweza kuwepo, lakini hizo si kitu.
Katika utekelezaji wa miradi na usimamizi wa miradi mbalimbali, hilo unalitazamaje?
Ya katika utekelezaji wa miradi sio kwamba namsifia, lakini kwamba kweli amejitahidi. Ndugu yangu bwana mwandishi wa habari, nafikiri wewe ni mtu mzima sasa. Kwenye nyumba zetu, familia zetu, akifa baba, nyumba nyingi huwa zinasambaratika. Lakini mama huyu baada ya kufa hayati Dr. John Pombe Magufuli ameweza akaendeleza mambo mengi ya yale ambayo yalianzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hiyo kitu kwa kweli kwamba ametumia busara kubwa sana na akili kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba ile miradi inakwenda. Vinginevyo kwamba kwa kweli wengi tulikuwa tumeshafikiria kwamba hii kitu itashindikana. Lakini kwa kweli mimi namsifu kwamba ameweza akaendeleza ile miradi na mingine ipo katika hatua za kuisha.
Labda sasa ni karibia natimiza sasa mwaka mmoja katika utekelezaji wa majukumu yake kama rais, na ana kipindi cha kumalizia, kwa maana yeye anamaliza 2025. Wewe kwa umri wako, bila shaka unavyomuona mtu mzima unaweza kujua kwamba huyu ana malengo haya na haya katika kufika sehemu fulani. Wewe unamtizamaje kwa kipindi ambacho kimesalia?
Kwa kweli kwa kipindi ambacho kimesalia, mimi naona kabisa kwamba mama huyu atatupeleka mbali. Imebakia takriban miaka 2 au 3 hivi. Hii miaka nafikiri ndio ya kumaliza vile viporo vyote. Na dalili zote nzuri zimeshaonekana kwamba ukiangalia kwa mfano bwawa lile la umeme linakwenda vizuri, SGR hii reli ya kisasa ni kwamba nayo inakwenda vizuri, na ambayo ndio miradi miwili mikubwa ambayo wananchi wengi walishatilia mashaka, inakwenda vizuri na tena anakwenda tena zaidi ya pale ambapo hayati alikuwa amefikiria. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukagundua kwamba sasa kwamba kile kipande cha kutoka nafikiri Makutopora kwenda mpaka Tabora tayari kina wakandarasi nafikiri, lakini vile vile kutoka Tabora kwenda Mwanza Na kutoka Tabora kwenda kule mwishoni mpakani kule kinakwenda vizuri. Hiyo ni hatua ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba itakwisha. Lakini kwa njia ya pekee mimi ni msifu kwamba katika swala la elimu, ule ujenzi wa yale madarasa 15,000 wanavyosema kwenye taarifa mbalimbali, kwa kweli imewapa faraja wananchi wote wa nchi hii, kwa sababu katika swala ambalo lilikuwa linasumbua ni upungufu wa madarasa kwenye kila nyanja, yaani kwenye elimu ya msingi na kwenye elimu ya sekondari. Mara nyingi sana kulikuwa na second selection mpaka third selection kwenye wale vijana wanaoingia sekondari, lakini mama amefuta hiyo ndani ya mwaka mmoja, na huo ni ubunifu wake, kwa sababu nafikiri hata kwenye hayati ya kwamba alikuwa hajabuni hiyo kitu, ni ubunifu wake. Kwa hiyo mimi niendelee kumsifu na niendelee kumtakia kila la heri, ili kusudi aipeleke nchi hii pale ambapo wananchi wake sisi tulipategemea. Kwa hiyo mimi niendelee kumwombea kwa Mungu kwamba aendelee kumjalia afya njema ili kusudi aweze kulipeleka ile gurudumu mpaka pale ambapo atalifikisha.
Labda kwa vijana ambao wanakuwa sasa na wenyewe hawajapita katika changamoto mbalimbali ambazo nyinyi mlipitia katika awamu ambazo zilipita, una jambo gani? Kwa sababu sisi tunakaa na nyinyi wazee mara nyingi na tunaonana hivi na mnatuambia mambo mengi, lakini wale ambao watatufuatilia labda ni ngumu sana kuwafikia nyinyi wazee ambao mliwahi kutumika katika nyadhifa fulani katika serikali na mkajifunza mengi. Una kitu gani ambacho kuambia? Kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kubeza tu, lakini nadhani kwa umri wako umepitia mengi ambao unaweza kasema na mwenye busara au kijana ambaye mwenye hekima akalichukua na kulitendea kazi.
Ya, mimi kwa vijana niwaambie kwamba maendeleo ni process, ni mchakato. Hayaji siku moja. Ni mchakato ambao ni wa muda mrefu. Sasa vijana nawaambia kwamba wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu yote wanayoona sasa hivi kwamba kuna watu ambao wamechakata na mpaka wakafikia hapa. Na kama nilivyosema kwamba yani huwezi ukafanya maendeleo ndani ya siku moja. Vijana wengi wana zile tabia za kupenda mambo haraka haraka, wakifikiria kwamba unaweza ukafanya leo leo na leo leo ukafanikisha. Hiyo kitu haipo mahali popote, hata ukienda Ulaya hiyo kitu haipo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wafuatane na serikali yetu, waende hatua kwa hatua, wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu bila kazi ni kwamba huwezi kufika popote. Swala la rahisi rahisi ni kwamba halipo. Kwa hiyo wafanye kazi kwa bidii ili nchi waifikishe, wasaidiane na serikali yetu kuifikisha pale wanakotaka. Wakitaka maisha mazuri huko baadaye, lazima sasa hivi watoke jasho, kwa sababu vinginevyo usema kwamba utapata maisha rahisi rahisi bila kutoka jasho, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo ninachowaomba kwamba wao wavumilivu, wafanye kazi kwa bidii, waunge mkono serikali yetu hii ili kusudi waifikishe nchi pale pazuri panapotakiwa sasa, ili baada ya siku moja tuwe kama Uingereza, tuwe kama Marekani, tuipite hata Uchina na Japani na kadhalika na kadhalika.
Naam, tunakushukuru kwa mtazamo wako kuhusiana na hicho ambacho tunakitizama kwa sasa kuelekea mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na Ras mstaafu Anselm Tarimo ambaye ni miaka 8 yuko uraiani, lakini ametoa mtazamo wake kutokana na awamu ya 6 na mengi ameeleza hapa ni yale ambayo kila mmoja anayaona. Mimi sina la ziada na kusiendelee kufuatilia habari mbalimbali kupitia mitandao hii ya kijamii na sehemu zingine ambazo tunakuwa tunapatikana huko. Asante na kwaheri. Jina langu ni Erhadi Ignas Magesa.